Bwana, mambo yamekuwa mengi sana kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao utapigwa saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kundi A, tarehe 4 Januari mwaka 2025 Jumamosi. Sasa TP Mazembe bwana wamefika usiku huu, na kinachotokea ni kwamba hawataki kupanda lile basi ambalo wameandaliwa na wenyeji wao ambao ni Young Africans, wakiwa na wasiwasi kwamba inawezekana wananchi Yanga kwa wamefanya jambo. Sasa tuachane na mambo ya nje ya uwanja sasa, tuzungumze jambo kuhusiana na mchezo kati ya Yanga dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao utachezwa tarehe 4 Januari mwaka 2025 Jumamosi pale Benjamin Mkapa majira saa 10 kamili kwa saa za Tanzania ama Afrika Mashariki. Ni kundi A, ligi ya mabingwa barani Afrika, na msimamo mpaka hivi sasa Al Hilal Omdurman ndiye ambaye anaongoza usukani, alama 9 kwenye michezo mitatu, lakini MC Alger yeye kwenye michezo mitatu amekusanya alama 4, TP Mazembe wao kwenye michezo mitatu wamekusanya alama 2, lakini Young Africans wao wako nafasi ya 4 wakiwa na alama 1 kwenye michezo mitatu ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa kwenye kundi A, ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2024 2025. TP Mazembe mpaka hivi sasa wamepoteza michezo miwili, wamepoteza mchezo mmoja na wakipata sare mbili, wakati wananchi Yanga wakipoteza michezo miwili na kupata sare moja. Na wananchi Yanga hii leo wameendelea na mazoezi yao kama kawaida pale Benjamin William Mkapa, na kiuhalisia mchezo huo utachagizwa na urejeo wa baadhi ya nyota muhimu ambao walikosekana kwenye kikosi hicho kwa michezo kadhaa iliyopita. Namzungumzia Djigui Diarra, wanamuita Mdaka Mishale, si ndio bana eh? Ambaye alikuwa ni golikipa bora namba 2 msimu uliopita, lakini golikipa bora namba 1 msimu wa nyuma yake tena. Maxi Mpia Nzengeli pia amerejea mara baada ya kukaa nje kwa kipindi cha muda wa zaidi ya wiki moja na kidogo hivi, lakini hivi sasa anafanya mazoezi na wenzake, lakini haijulikani kama Sead Ramovic ataamua kumtumia mtaalamu Maxi Mpia Nzengeli kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe Jumamosi ya tarehe 4 Januari 2025. Lakini kwenye michezo ya mwisho ambayo Yanga Afrika wameicheza chini ya Sead Ramovic, mara baada ya kukutana na TP Mazembe hawajapoteza mchezo wote. Dhidi ya Mashujaa waliibuka na ushindi wa chuma 3-2, dhidi ya Tanzania Prison waliibuka na ushindi wa chuma 4-0, lakini dhidi ya Dodoma Jiji Football Club Yanga waliibuka na ushindi wa chuma 4 kwa bila, lakini dhidi ya Fountain Gate Football Club Yanga waliibuka na ushindi wa chuma 5 bila kuruhusu bao lolote. TP Mazembe wao bwana hawajacheza mchezo wote wa kiushindani tangu walipocheza na Yanga Afrika pale Lubumbashi, lakini jamaa wanatarajiwa kutua usiku. Hapana, shatua, shatua, hapana, shatua, shatua, na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wamekutana na ugumu ama changamoto ile ya kupanda basi ama kupata usafiri ambao utawapeleka hotelini. Wananchi Yanga Afrika waliandaa basi, lakini wao wameligomea basi hilo wakijinasibu kwamba wao walikuwa wameshaandaa masecurity wao na tayari wana usafiri wao mpaka kufika hotelini. Kila la heri wananchi Yanga kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe, na Yanga Afrika ndio wakilishi pekee wa nchi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.